Ya kujivunia kuona Mwafrika mwenzako chumba cha kisayansi kimemkatia tamaa, kimemwambia akapumzike. Leo aliletwa na watu kuwa sasa tuambie tumpeleke Arusha tukasubiri majibu, unasemaje Tiara? Nikamwambia atabaki salama na atakuwa salama. Leo kanifata akikimbia, anasema T.R.Msigwa, nimepona na leo nimekuja kwako nikiwa mzima. Maana yake nini? Hatujimwambafai kwa kumfanya kuwa mzima. Mungu alitusababishia sisi kumfanya yeye kuwa mzima. Tunajimwambafai kwa sababu moja tu. Mila zetu, tamaduni zetu zinatuweka huru. Tunajivuna kwa hilo. Ingelikuwa sio tamaduni zetu, tungelikuwa akilikuambiwa kama wenzetu, kwa tamaduni za wenzetu, tungempoteza raia mwenzetu. Ni raia muhimu sana. Kura yake inaweza ikatoa picha nani anastahiki kuwa kiongozi, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa namba. Anashinda kwa namba ikiwa juu zaidi, anashindwa kwa namba ikiwa chini zaidi. Kuwa kwake mzima, maana yake tumerejesha ndoto zake. Tunachokifurahia kuwa tunafanya mapinduzi bora ya chumba cha kisayansi. Chumba cha kisayansi tunaonesha namna gani chumba kisichokuwa cha kisayansi kinasahihisha na kinathibitisha kuwa tunaweza na tumeweza wa Afrika. Si vibaya nikajivuna kwa hilo. Najua hutopenda kwa sababu mtu husifiwa, lakini historia haisemi hivyo. Suleiman bin Daudi alijisifu kuwa yeye na baba yake Mungu amewajalia elimu. Ni kujisifu kutokana na kazi nzuri anayoifanya. Tutapongezwa na watu na tutaombewa na watu kwa kazi bora tunaoifanya, lakini kwa hili T.R.Msigwa kujisifu hajafanya dhambi yoyote ile. Ni haki yake na tuna kila sababu ya kujipongeza na kumshukuru Mungu kwa hapa tulipofika. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Lakini nukta ya pili ni kukumbusha wewe unaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, YouTube na mitandao mingine, kuwa 4A9 si VVU tu. Hapana. 4A9 ni zaidi ya hapo. Ndiyo maana ukitizama katika zile namba tulizoandika neno jina 4A9, tafsiri yake inadhihirisha hilo kutokana na changamoto mbalimbali zinaondokea watu baada ya kuteseka muda mrefu, baada ya kupoteza dira muda mrefu na kuimarika na kuwa sawa katika safari yao ya maisha. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na tuna kila sababu ya kujivunia hilo. Sasa tunakamilisha ndoto yetu. Ndiyo maana mwezi wa 9 hatujui ni siku gani, lakini mwezi wa 9 huu tuna 90% kwa uwezo wa Mungu kuwasili mkoani Kigoma. Lengo la kuwasili mkoani Kigoma ni kuhakikisha tunakamilisha kwa uzalishaji, kwa sababu ni vitu vinahitaji kupandwa, lakini tunakwenda kukamilisha angalau tupate idadi madhubuti. Sayansi ya wenzetu ni watu 30, na kwa akili zao, kwa mitazamo yao, kwa taaluma zao, wanamfuatilia mtu miaka 5 hadi miaka 10. Ndio wanasema kuwa kitu hichi kimekamilika. Huo ni mtazamo, ni elimu zao, hatuwezi kupinga hilo. Ila ni kushindwa kufikiri kwa kiwango cha kutosha. Kwa mfano,